Mimi nataka kuongelesha Akothee kwa sababu hiyo ni time yangu. Nikimaliza mimi naenda. Time yangu ikiisha uniambie niende. Nataka niongeleshe huyu mwanamke anaitwa Akothee. Tafadhali Akothee, kama uheshimu watoto wako, heshimu watoto wetu, kwa sababu watoto wetu wanakaa social media. Mr. Speaker, ni jambo la aibu. Niliingia kwa nyumba, mtoto wangu wa grade 6 amescream Akothee, ananiuliza huyu amevaa nini?
Eh?
Anaona suruali
Eh?
nyeusi na madoadoa.
Wacha.
Nataka niambie Akothee, Mr. Speaker, Akothee ako na vijana wakubwa wameoa na ako na wasichana wameoleka. Wewe nyamaza kino. Mr. Speaker, wewe sasa tuseme ni wewe, Mr. Speaker, umekaa na msichana wa Akothee kwa nyumba, umeshakula sapa, unaona mama mkwe kwa TV anatokea amevaa kitu ingine, suruali, utaangalia, utaangalia.
Kwa TV. Wa. Wa. Hiyo ni aibu.
Mr. Speaker, mimi nataka niambie Akothee, kwa kimila yetu ya Waluhya, mimi natoa mfano ya nyumbani ya Western, kimila yetu ya Waluhya, ukishapeana mahari, mwanaume wa kwanza venye bibi yangu nimepeana mahari, hakuna mwanaume ako na ruhusa ya kupeana mahari kwa hiyo boma. Hiyo ni ukweli. Akothee amepeana mahari na wanaume 10, na kama hajaridhika na hao wanaume, mimi naomba Akothee challenge akuje niende ninunue mzinga nikunywe pombe ishe, niingize kwa hiyo matako yake, kwa sababu hajaridhika na wanaume.
Wacha.
Hiyo vitu anatuonyesha, ukitamani mwanaume unamfanya mbele kwa mbele. Mimi nasema chupa. Akothee hajaridhika na wale wanaume ametembea na wao wote. Priscilla ndiye amekula harusi, hajamaliza mwaka mmoja, anataka kuvunja ndoa ya Priscilla. Kwa nini?
Wewe tulieni kwanza, kaa kando, usiongee. Hapa hakuna uchaguzi, milele na milele ni Randere na Majoni.
Hiyo tumekubali, hakuna.
Kuna mtu anapinga? Na hapa pia ni demokrasia.
Ehe, ehe,
Tangaza mdozi wako, mimi nitangaze mdozi wako.
ehe, asante,
Hapa ni shamba la mawe.
asante.
Ukweli ama si kweli?
Ukweli
Lakini Raila sana, Raila sana.
baba Agwambo, Agwambo, asante.
Yes. Na Ruto.
Sasa mimi nilikuwa nasema hivi, Mr. Speaker, nataka niambie huyu mwanamke, nataka niambie Akothee akuwe na heshima kwa watoto wetu.
Haya.
Mwisho nataka niseme mambo ya serikali kidogo. Mr. Speaker, Omoje ni rafiki yangu.
Sema mambo ya gavana.
Na mimi nyamaza.
Songa kwa media hapo jamaa.
Oria, wewe ni mtu wa mchele, nitaambia nikagura kuitia mchele umsupport. Nyamaza. Wewe ni mtu wa mchele. Wewe ni Mr. Speaker, nyamaza.
Songa karibu.
Nyamaza.
Oria ushaongea.
Oria nyamaza, umeongea nikinyamaza.
Ongea, nimenyamaza.
Nitaambia mama Anne Kagure kuitia mchele umsupport. Wewe ni mtu wa mchele. Na mchele kilo moja ni 30 bob. Uitie mchele ukule ulambe masahani support mama Kagure. Hata wewe unadanganya Babu Owino. Babu Owino ako upinzani. Wewe ulienda State House, ulienda nini?
Tumpigie simu kwa kamera,
Ulienda nini? State House ulienda nini? Babu Owino, Oria ni kazini wako. Oria ndio panya, anauma anapuliza.
kwani babu anataka president?
Oria ni panya, anauma anapuliza. Mimi nataka niseme Omoji ni rafiki yangu, tunafanya na yeye biashara. Na huyu ameamua two term, na mimi ni mtu wa one term. Lakini juzi tumeenda kwa mdosi Isili tukapiga suti, suti ile tulikuwa tunafanya advertisement. But mimi nataka niseme hivi, Mr. Speaker, for a bigger respect, kwa sababu Moshe amekuja, yeye alisema mende ikisimama na Ruto atawacha Ruto apigie mende, lakini amebadilisha akili yake, anasema Ruto two term, na mimi bado niko kwa one term. O, siwezi. Omosh ni rafiki yangu, tunafanya mambo mingi na yeye, ananisaidia na mimi namsaidia. Ni demokrasi kuamua mahali yako, na ametangaza ni two term. Wakina Oria hapa wakiingia kwa kamera wanasema one term. Pesa ikisikika ya two term wanaenda. Hiyo ni malaya ama si malaya? Hiyo ni malaya ama si malaya? Hiyo ni malaya ama si malaya?
Huyu Nuru
Hiyo ni malaya si malaya? Hiyo ni malaya ama si malaya? Wewe nyamaza, toka nje, toka nje.
alikula pesa alikula pesa kula.
Nani? Oria, tunaona hii, tunaona, tunaona, tunaona.
Kwa nini? Alikula pesa Sudi ama kula? Kwa nini anatuita kwa kamera? Kwa nini?
Oria, wewe ni malaya.
Kindiki hakumsaidia, Kindiki
Oria, wewe ni malaya.
Sudi alimsaidia kumsaidia.
Asante, asante.
Wewe mtulia bwana.
Sawa, sawa, sawa,
Kutoka hapa kwanza kunishikanga hivyo.
sawa.
Wachaneni hata sisi tuongee.
Ah, tutamaliza.
Lazima tuongee.
Ama bunge ishe.
Tutafunga bunge.
Nitafunga hii bunge.
Hebu acha mama bunge ishe.
Mimi
Behave like women.
Mnacheza, tutafunga hii bunge. Nuru, ongea tufunge hii bunge.
Mr. Speaker,
Order, order.
mimi naongea hivi kwa roho safi. Watu wako na democracy kwenda kwa State House, lakini ukishatangaza msimamo, kaa kwa msimamo.
Hebu step moja nyuma kila mtu. Step moja nyuma kila mtu. Behave ni kama tuko hapa.
Mwisho, Spika, nataka nikuambie wewe ni mtu wa one term, two term.
Tuta.
Wewe ni mtu wa two term, mimi ni mtu wa one term, lakini tunaheshimiana. But wewe sikukuona kwa State House, lakini wale watu wa one term tuliona wakikula mchele, wakikunywa soda na mchele kilo 1 ni 30 bob. Mwisho nataka niambie Ruto, nataka niambie Rais Ruto, tunakupongeza kwa kupea vijana wetu challenge wakipiga ile timu tuko nayo Sunday inaitwa aje? Zambia. Wakipiga Zambia unawapea 2.5. Vijana mjitume na tufike fainali. Mimi nafurahia venye vijana wanacheza kabumbu, na mimi nataka Kenya ikuwe Kenya inabeba CHAN, ikuwe Kenya inabeba CHAN. Huyu mtu anasema nirudishe pesa ya Sukasudi, mimi nilipewa 700,000, yeye akapewa 1000 State House, na mimi sikupewa. Mimi niko mbele, nilinunua kisiagi, yeye amenunua kinyasa ya white, yeye amenunua kinyasa ya white, niko mbele. Thank you, Mr. Speaker.